Naam, unatazama taarifa za KTN leo, karibu tena. Jaji mkuu mstaafu David Maraga ameapishwa rasmi kuanza majukumu yake kama mwenyekiti wa jopo kazi litakalosimamia mageuzi kwenye idara ya polisi na ile ya magereza. Maraga aliapishwa pamoja na wanakamati 22 watakaofanya kazi kwenye jopo hilo kwenye hafla iliyoongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Jopo hilo liliteuliwa na Rais William Ruto mwezi Disemba mwaka jana. Jopo hilo limeagizwa kutambua vikwazo na kutoa mapendekezo yatakayosaidia kuleta ufanisi katika utendakazi wa idara ya polisi na ya magereza. Jaji mkuu pia aliwaapisha makamishna 8 wapya wa tume ya ugavi wa mapato CRA.
Muasya Mutiso.
Having been appointed a member of the Commission on Revenue Allocation,
Do swear that I will at all times obey, respect, and uphold the Constitution of Kenya.
Discharge, trust, perform the functions and exercise the powers devolving upon me.
By virtue of this appointment without fear, favor, bias, affection, ill will, or prejudice. So help me God.
It is clear to the entire membership of the task force that the task ahead of us is a critical one that needs all our effort. As a team, we look forward to engaging the leadership of both the National Police Service and the Kenya Prison Service, the two institutions that are core to the, I mean, core focus of our assignment.
Indeed, our criminal justice sector cannot function effectively when our men and women in the police service and prison service are not motivated and enabled with a conducive environment that will enable them to discharge their mandate.